Viongozi wa serikali za mitaa na chama chetu cha Mapinduzi tumemsimamisha mgombea ambaye ni mtoto wenu, ndugu yenu na ni mkazi wa mahali hapa kutokana na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM oye!
Oye.
Na sisi sote tunaamini, na mimi pia naamini, chama chetu cha Mapinduzi ni chama pekee Tanzania, kwanza kikongwe, kina uzoefu imara, kilichojisimamisha kuanzia chini mpaka ngazi ya kitaifa, lakini ni chama pekee kinachoenzi demokrasia ya wanachama wake. CCM oye!
Oye.
Tulivyoingia kwenye huu mchakato wa uchaguzi Tanzania, CCM ndio chama pekee kilichopiga kura za maoni. Tunaelewana vizuri hapo?
Ndio.
Hivi chama kipi ambacho leo kiko Tanzania kituambie kiliweka mchakato huo wa kura za maoni na kumchagua mmoja kuwa bora zaidi akaongoze mtaa, tofauti na CCM?
Hatuna, hatujaona macho.
Ni CCM peke yake ilitoa demokrasia ya kura za maoni. Kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi alikuwa na haki ya kumchagua mgombea anayemhitaji. Wako ambao kura zikutosha, wako ambao walifanikiwa. Na leo Chama cha Mapinduzi mtaa huu wa Mitendewawa tunaye ndugu Baili Aloni Mwagama anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi nafasi ya mwenyekiti, lakini tunao wajumbe wake. Kama tunavyofahamu mchakato huu ulivyokuwa, CCM ndio chama pekee kilitoa demokrasia ya kura za maoni mpaka kwa wajumbe. CCM oye! Je, vyama vingine mchakato huo wameufanya wapi?
Ajabu, hamna.
Wanangoja CCM ifanye maamuzi, wao ndio wapite kuwabembeleza wagombea ili wakawasimamishe. Hiyo hatuwezi kukubaliana nayo kama wana Mitendewawa. CCM oye!
Mbona wao ni upepo tu?
Asante sana. Mzee wangu hapa anasema wao ni upepo tu, manake wanaibuka kipindi cha kampeni, kipindi cha uchaguzi tu.
Ndio basi, hamna kitu, hamna,
Tofauti na hapo hakuna. Hawana viongozi wa matawi, hawana viongozi wa kata, hawana ofisi, hawana chochote, hatujui tutawapata wapi.
hamna madam
CCM oye! Lakini CCM imejiimarisha vizuri, na CCM miongoni mwa majukumu makubwa ni pamoja na kuisimamia serikali. Kwa hiyo serikali ya mtaa huu ni mtoto wa CCM. Sasa kama sisi ni baba, tunashindwaje kumsimamia mtoto? Tunashindwaje kuisimamia ofisi ya serikali ya mtaa? Sasa wenzetu watuambie wataisimamiaje ikiwa wao wanaibuka tu kipindi cha kampeni, kipindi cha uchaguzi wanapotea. Haya, mgombea wao ameshinda, tukisema sasa sisi hatumtaki, watamsimamiaje?
nani?
Wagombea wetu, jana tulifanya uzinduzi wa kampeni ngazi ya kata, na mwenyekiti ulipewa kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huo serikali za mitaa 2024 2025. Ni kitabu kinachoeleza nini CCM itaenda kufanya ndani ya miaka hii mitano. Lakini leo tuko hapa pia kuwaelezeeni mambo ambayo yamefanywa na CCM katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, lakini pia kipindi hicho hicho mgombea wetu wa leo ndio alikuwa mwenyekiti wa mahali hapa. Yako mafanikio mengi makubwa ambayo yamefanyika ndani ya mtaa huu. CCM oye! Nyinyi wenyewe mashahidi. Mimi nilikuwa naingia halmashauri kuu ya CCM ya kata, nilikuwa namhurumia mwenyekiti kwa namna alivyokuwa anapigania swala la umeme Mitendewawa. Alikuwa mstari wa mbele na alikuwa kila kikao lazima aseme. Mpaka mimi nilikuwa namwambia, hii si ulishasema? Akasema siwezi kunyamaza kwa ajili ya wana Mitendewawa. CCM oye! Makofi matatu kwake.
Oye.
Alipambana na mradi huu wa umeme, umeingia Mitendewawa, tumeshaupokea umeme, leo unawaka. Changamoto tu ni ndogo za kuusambaza tu ufike hadi huku mtakuja. Lakini kikubwa tunachopigania, mradi wa serikali kwanza uingie kwenye mtaa wako. Mwenyekiti huyu alipiga mwingi, alipambania umeme ukaingia. Sasa hivi sasa tuna CCM tunamwagiza kasimamie swala la kusambaza umeme, umeme uje hadi huku mtakuja.
Ndio.
Kwa sababu umeme ni fursa na ni fursa hata kwa vijana. Achana tu na matumizi ya nyumbani. Leo tutakuwa na watu wanaotengeneza mageti Mitendewawa, si ndio?
Ndio
Leo tutakuwepo na vibanda vya kuingiza movie Mitendewawa.
ya
Leo tutakuwepo na libraries Mitendewawa, si ndio?
kweli.
Ndio.
Kwa hiyo tunamtuma mwenyekiti Na tunamwagiza kama Chama cha Mapinduzi akapigania umeme uje hadi huku kusudi wale wanaoingiza movie pale wapate wateja kutokea Mtakuja. CCM oye! Yako mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka 5, maji yamefika. Changamoto tu ni ndogo. Chanzo chetu cha maji na maji yetu ya Mitendewawa tunachukulia pale Chandarua, si ndio? Maji ya pale yanasukumwa kwa njia ya sola. Leo hii mmeona umeme unaenda pale. Maanake tunategemea maboresho kwenye upande wa maji. Lakini pia mpango wa serikali, lakini pia Mama Samia, rais wetu mzuri, ameleta fedha nyingi kwenye upande wa idara ya maji. Tunategemea Mitendewawa itakuwa na maji ya kutosha. CCM oye! Lakini mwenyekiti huyu katika kipindi cha miaka 5 amepambania swala la Mitendewawa kupimwa kwa baadhi ya maeneo. Yako maeneo machache tu ambaye tunaamini katika kipindi hiki cha miaka 5 ataenda kumalizia kupimwa. Na maeneo haya ya Mitendewawa yameshapimwa. Changamoto iliyokuwa sasa hivi kubwa ni kusembua tu zile barabara za mitaa. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kimetoa maelekezo kwa mgombea wetu. Chama cha Mapinduzi kimetoa maelekezo kwa mwenyekiti pamoja na kamati yake kwamba katika kipindi hiki anachoingia akasimamie swala la barabara zote za mitaa mtaa huu wa Mitendewawa. Manake barabara za mitaa mpaka huku Mtakuja tuliko kuwepo. CCM oye! Tumekaa naye. Yako mapungufu machache kama alivyosema dadangu Epi, mapungufu mengine ya kibinadamu. Hii inatokana na hulka ya kuzaliwa au na malezi na makuzi au muda mwingine kipato. Yaani hata mimi huenda siku nikiwa na hela sitakuwa hivi. CCM oye! Hayo ni mapungufu, tunatakiwa tusameheane, tunatakiwa kuyaacha na tuhakikishe mgombea wetu anashinda. Inawezekana muda mwingine unampigia simu mwenyekiti, mwenyekiti yuko busy kutokana na kuenda kwenye vikao hajakurudia. Usitengeneze kuwa nongwa. Ujue tu pia mwenyekiti alikuwa busy, umtafute kwa muda mwingine, umpate, uendelee kumshauri.